Majina yangu naitwa Paul Maleve. Mimi ni Wiper Patriotic Front chairman kutoka sehemu ya Changamwe nikiwa county 001 Mombasa County. Mimi ni mwana chama wa Wiper wakati ilianza, ndio ninasemanga kutoka Vutirana wa Kalonzo mpaka saa hii nina miaka kumi na niko na around miaka 18 kwa chama ya Wiper, na ninataka nieleze way forward ya Kalonzo. Maswali imeibuka sana kuhusu party leader na viongozi, na ninajua nyinyi watu wa social media muko mnauliza na mnaenda mkitafuta maswali sana sana watu wa pwani. Ninajua mnaonanga Kalonzo kule anatembea na viongozi tofauti tofauti. Wengine wanauliza Kalonzo atasimama kidede mpaka mwisho. Nafikiri kila mtu ameona Kalonzo ni nani. Kalonzo ametembea na viongozi tofauti tofauti, wengine wakawa rais, wengine wakawa prime minister, na yeye akawa vice president. Na wale walikuwa naye wengine ni waziri, na wengine wamehama kwa chama yake wakawa viongozi, na wanaenda kando na kutukana Kalonzo. Kalonzo Musyoka ni mtarajiwa wa urais 2027 mwezi wa 8 ndio tutamchagua. Wiki ya pili, siku ya Tuesday, Kalonzo atapata urais 2027. Na ninataka niombe Mwenyezi Mungu amweke na aweke wa Kenya wawe wanamwangalia na wampigie kura. Party leader hana dosari ya kukosa kuchaguliwa. Ni wa kabila zote, ni Mkenya, anapenda nchi yote na anapenda ulimwengu, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, akiwa nchi zote, akiwa bara zote, ako hapo na wewe. Na ningesema hivi, sisi kama chama, nafikiri Wiper, watu wanasema ina new team, ina new team. Wiper imefanya kuwa na jina imechange, ikasema tukaona ni vyema tuweke Wiper Patriotic Front. Si watu ati wametolewa wengine wakawekwa, ni watu waongezeke kwa wale wengine walikuwemo wawe wengi. Na party leader atakuwa na ako na coalition, ako na Mheshimiwa Gachagua, ako na Mheshimiwa Kioni, ako na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ako na Mheshimiwa Matiang'i, Fred Matiang'i, ako na waheshimiwa wengi na wengi wa kila mahali. Mama Karua yuko na sisi na anapendeza kwa sababu huyu ni Iron Lady ambaye ako na Kalonzo kutoka 2017 mpaka leo. Tunaona mama akijivunia kuwa na wale ndume, na pale tuko na viongozi wengine wamechipuka kama Natembeya, Cleophas Malala, Sifuna, na tuko na kijana mwepesi wa Capital City yetu ambaye nafikiri hakuna mtu amjui, Babu Owino. Ukiangalia na upande wa Sonko, Sonko pia yuko Nairobi, tuko naye, hakuna mmoja tunamwacha. Anapenda nchi yake. Nchi yake ni nchi, nchi yetu ni nchi ya upendo. Kila kabila sote tuko hapa Mombasa. Tumeona Ali Jicho Pevu, ile mnamuita hivyo, pia amejivunia kuwa katika Wiper, na Wiper ni ya kila mtu, tuwakaribisha. Na tuna mwingine maseneta wanakuja, walikuwa independent, wengine walikuwa si independent, walikuwa kwa party zingine. Kwa hivyo wale maseneta wanataka kuingia kwa chama wakiwa katika Mombasa County.
Kama Amili, tunakaribisha kwa chama. Usitafute kiongozi. Kiongozi wa chama ni wewe utakaye kuwa pale, uchaguliwe na wale viongozi wa mashinani. Na mashinani Changamwe pako na Paulo Maleve, na ndio uko kama kiongozi wa Changamwe. Pande ule mwingine waje kusema Kalonzo ati ana hawezi, ati Kalonzo ako hivi, ati Kalonzo anaweza kupewa pesa, ati Kalonzo ana pesa yake. Kalonzo Musyoka ana pesa ya kutosha ya kusimamia chama yake, ya kusimama na watu wote wa Kenya, na kusimama na kutoka Gen Z mpaka wazee wote. Ninaomba waweze kuja kumpigia kura Dr. Stephen Kalonzo Musyoka as a president wetu 2027. Kwa hivyo jamaa zangu, ukienda kule Nairobi, jiunge na chama hilo unataka, lakini usijiunge na chama ukienda ukisema Kalonzo hawezi, kwa sababu wewe umeacha Kalonzo mwingine, si ule unajua. Party leader ule unajua, party leader ule tunajua sisi, tunajua Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anaweza, ambao ni kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Yeye tunajua anaweza na hatarudi nyuma. Come 2027 atakuwa rais. Maneno yetu ni mafupi ya kusema tuko na Kalonzo Musyoka, tukijivunia mtoto wetu, kiongozi wetu, mwanao Musyoka atakuwa rais. Kwa hivyo mimi hiyo ndio nilikuwa nikitaka niwaambie, na watu wa Mombasa muelewe hivi. Kama uko kwa chama, ni lazima upitie kwa ofisi ya chama, na chama ipitiwi kwa coordinator. Chama ilichaguliwa, watu walichaguana. Coordinator hana chama. Coordinator ni appointee. Appointee kutoka kwa secretary au kutoka kwa party leader, lakini chama ina wenyewe. Wenye chama ni hao members wanaketi na kuketi na kutengeneza meeting. Coordinator anafanya kuitwa, si ende akatafuta watu wake. Kama wewe ulikuwa kwa chama ingine ilikuwa ikifanya kazi namna hiyo, inatengeneza watu wengine, ukiingia pale, sisi hatutengenezi. Sisi tunasalisha wale watu walizaliwa kutoka kwa chama, wanainuka polepole na party leader mpaka waachwe wakiwa wakijenga chama kama vile watu wengi wamekuwa. Lakini kama utatengeneza watu, unawatoa kwa chama ingine, unawaita kwa jina ingine, hii si chama inafanywa hivyo. Chama yetu ni chama inakuwa na watu mos mos ama sawa sawa, ili sote tupendane na ni ya upendo. Kwa hivyo ninawaalika wale wa members, new members, wale wanataka kuwa kwa chama wawe ndani ya chama bila pingamizi. Nyote mnaalikwa muwe kwa chama. Upande ule mwingine unakuwa katika chama yetu kuchaguliwa, unachaguliwa kutoka grassroots, unachaguliwa kutoka polling station yako. Polling station pale umechukulia polling station center ile umechukulia kura, na unapanda unachaguliwa pale kwa sub branch, ambayo sub branch yetu inakuwa ni ward ile inapresentwa na MCA, na ikitoka hapo inaitwa branch. Branch inakuwa ndio inachaguliwa mbunge kama Changamwe ni branch. Kwa hivyo wewe kama wewe ni chama na hujachaguliwa hivyo, wewe ni appointee, ni acting chairman. Na kama umewekwa acting chairman na pako na mtu mwingine, wewe hauko chairman, wewe ni mtu umewekwa na mtu, na haifai kuwa hivyo. Kwa hivyo usijiebishe, yule atakuweka hapo mwambie sorry, wewe unajua mikakati ya katiba ya chama yetu ya Wiper inachaguliwa kutoka polling station, sub branch ambao ni ward, Ya pili, ya tatu ni branch, na ya nne ndio inaitwa county. Na ukitoka county, ambao county ndio inasimama Changamwe, una present Changamwe, ni Paul Malebe ndio ana present county akiongozwa na Chamia. Daktari Chamia ni acting chairman wa county ya Mombasa. Kwa hivyo hayo nataka muelewe, usijiweke kwa chama uaibishwe na watu, uaibishwe na katiba, uwe uhesabiwa kama mkora, uhesabiwa kama mtu wa kupindua watu wengine. Kaa kwa chama kama kiongozi. Mimi naweza kusema hiyo, na Mungu awabariki members.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Adan Ibrahim. Mimi ni memba wa chama cha Wiper na najivunia kwa Wiper kwa sababu ni chama ambacho kuna kiongozi ambaye hana kashfa yoyote ambayo amehusishwa nayo, kama ya mauaji, kama ya corruption, na ni kiongozi ambaye ana sifa ya uongozi kama huruma na wisdom. So mimi kusema kweli, Wiper safari hii si Wiper ambayo watu wanaijua kitambo. Wiper safari hii ina sura na mwonekano tofauti. Una sura. Wiper ni chama ambacho kina jamii kutoka sehemu tofauti, sura za watu kutoka makabila tofauti, na Wiper ni chama ambacho saa hii kimepanuka kisiasa, na this time mimi nawahakikishia, japokuwa Wiper ni chama ambacho kiongozi wake anafuatwa na yani kuna watu wanamdhalilisha wakimuita majina mabaya, lakini mimi kama mwanachama wa Wiper, mimi namtambua Bwana Kalonzo Musyoka kwamba ni ana uwezo mkubwa wa kutawala hii nchi na kuweza kuwainua watu wa chini, kuwaleta katika maisha ya juu. Mimi mwenyewe pia nina imani especially zaidi hapa Changamwe kwenye sisi tunatoka. Changamwe ni sehemu ambayo ina uwezo mkubwa sana kwa sababu wafuasi wa Wiper huku ndio wengi sana, lakini tunajua kwamba kuna makateli huwa wanatugawanya sisi kisiasa, wanatuletea watu kutoka tofauti tofauti, sehemu tofauti, wakitugawanya sisi kisiasa, na hilo sisi tumelijua. Wale mabwenyenye ambao sisi wanatugawanya hapa Changamwe ili wao waweze kufaulu kuwaingiza viongozi wao wenye hawana msaada hapa Mombasa, hawatusaidii na lolote. Safari hii sisi tunawaambia ole wenu, kwa sababu tushawagundua. Sisi tutahakikisha kwanza Changamwe watu wetu wa Wiper na wale waliojiunga Wiper sote tutakuja pamoja na tutahakikisha hao mnaotuletea sisi kama wao wanaotuletea sisi kuja kutugawanya sisi, tutahakikisha hatutawafuata na wafuasi wetu hawatawafuata. Tutaleta kura zetu pamoja na Bwana Rais mtarajiwa Kalonzo Musyoka. Tunahakikishia safari hii Changamwe ama Mombasa tutaleta gavana kutoka kwa chama cha Wiper, na tunakuhakikishia katika wodi zote katika Mombasa tutahakikisha viti vya Wiper, ma MCA watakaoingia Mombasa wataingia na tikiti ya Wiper. Na mimi nawahakikishia Wakenya kwamba Kalonzo yule ambao nyinyi mnamsikia, ambaye kuna watu wanamuita watermelon, sijui wanamuita majina gani, Kalonzo mimi nina imani safari hii atakuja kama transformer. Transformer tunaijua sisi ndio inayo supply stima katika nchi nzima. Transformer ni inakuja na nguvu nyingi sana. Wiper safari hii ina kiongozi atakuja kama transformer, sio watermelon vile kama nyinyi mnavyodai siku zote, na Mwenyezi Mungu atamjalia hichi kitu kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anamchagua rais, na mimi nina imani kwa sababu ya huruma. Bwana Kalonzo ni mtu mwenye huruma na ni mtu mwenye wisdom. Mwenyezi Mungu atamshika bwana huyu mkono, kwa sababu hii nchi sasa inamhitaji Kalonzo. Kama tunavyoona sisi sote vile nchi mahali imefika, nchi imefika mahali pabaya, mauaji yamekuwa mengi, watu wanaabductiwa, njaa imeumiza watu, watu hawapati matibabu. So ina maana hii nchi viongozi ambao wanatutawala sisi hawana huruma na sisi. So hii nchi inamhitaji kiongozi kama Kalonzo Musyoka, na Mwenyezi Mungu atampa nguvu na atamweka kwa kiti, na nchi italeta sura mpya. Shukran sana.
Oh, mama.
Yeah, nina swali moja hapa. Tumesema on 2022 tumekuwa na uhaba wa tuseme ma MCA ama wawakilishi tu wa maeneo bunge, MCAs au wabunge walikuwa finyu sana kuteuliwa hapa Mombasa. Kama nyinyi sasa, kama uko kwenye, unaweza kuwa kama kiongozi tu wa Wiper, mmejipanga vipi 2027?
2027 tumejipanga tuwe na viti vingi ili viti zile tunatarajia kuwa nazo minimum, kwa sababu hapa tunapaswa kuwa na 30 kwa county MCAs, lakini sisi tutang'ang'ana tupate MCA 16, 16 MCAs.
Yeah.
Hiyo kwa sababu wale magavana tunakuwa nao saa hii na viongozi wale wanakuja kwa chama, ninaona ukiongea nao wanafikira, kwa sababu party leader Kalonzo Musyoka ako kwa ndebe, atakuwa anajipresent na atakuwa akipigia ndebe candidate wake hapo pwani. Kwa hivyo sisi unajua hapo wale unaona saa nyingine wanakuwa wanang'ang'ana position hii, position inatakuwa king'ang'ana unominatiwe, kwa sababu MCA ni wengi kila ward saa hii. Wambunge ndio tujafikia kupata kila mahali tukiwa, lakini MCA wamejitoa kusimama kila mahali. Saa hii kuna MCA tatu wawili, na najua kule ile namba nyingi inapatikana, ndio tutakuja kupata MCA wengi, na hiyo yote itakuwa na nafasi ya Mungu, tutawaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia nia ya kuongoza.
Na tuko hapa Mombasa on 2027 tunamwona ndo gavana ametoka ODM. 2027, je, kuna mtu ambaye amejitolea kuwania na Wiper ugavana, upande wa ugavana?
Tuko naye? Yes, yuko. Tuko na gavana wawili. Yale siwezi ku mention kwa sababu already wajalipa ile commitment ada, lakini wako wawili.
Amen.
Kama mimi ninajua nimekutana na moja na mwingine namsikia.
Swali langu labda, je, kwa saizi opposition haijajipanga kuwa flag bearer ni nani? Na tumeona kuna Rigathi, kuna Matiang'i, kuna Kalonzo mwenyewe. Endapo labda Kalonzo hata kuwa flag bearer, je, Wiper iko vipi?
Endapo Kalonzo hatakuwa flag bearer, Kalonzo hiyo haitakuwa, hakuna hiyo swali. Endapo Kalonzo, nataka niwahakikishie, ndio hiyo jibu nikajibu kwa urefu. Kalonzo ndiye flag bearer wa chama ya Wiper akiwa katika coalition.
Najua umeulizwa swali iwapo, kwa sababu tunaona kampeni pia bado kila mtu anafanya kampeni.
Iwapo ni mimi nakwambia Kalonzo, nataka niseme vizuri, Kalonzo atakuwa katika uraisi akiwa amesimama.
Matiang'i.
Kuwa kuna chama, waje nikujibu, kuwa kuna coalition, kuwa hakuna coalition, Kalonzo atasimama kama rais 2027.
Oh yes.
Labda mwenzetu watu hapa, endapo kama wewe mwana Wiper ule shabiki sugu wa Wiper, endapo Kalonzo hatakuwa katika ballot paper 2027, wewe unajipanga vipi kama mwana?
Sugu.
Okay, mimi kama mwanachama wa Wiper, kwanza kabisa mimi nikiangalia historia ya Bwana Kalonzo, Bwana Kalonzo hakuna jamii ambayo hajaiunga mkono. Ameunga jamii yote, tena ile jamii ambayo yani naweza sema ni jamii ambayo imetawala sana hii nchi. Amewahi kuunga Wakikuyu, amewahi kuunga Wajaluo, na mimi ninaona Kalonzo ana nafasi kubwa sana ya yeye kupata nafasi ya kutawala hii nchi. Hata Bwana Riggy G mwenyewe anatambua hilo kwamba huyu bwana ameshaunga jamii yao. Huyu bwana alishatambua kwamba hata Bwana Raila Amolo Odinga anamwepa heshima sana Bwana Kalonzo kwa sababu ndio kiongozi ambaye hana ubinafsi na yeye hana ubaguzi wa kikabila. Ameunga Wajaluo, ameunga Wakikuyu. So hapa sasa katika hii coalition ambayo inayokuja, mimi kama mwanachama wa Wiper niko na imani kwamba Kalonzo ana nafasi kubwa sana ya kuchaguliwa kama kuwa flag bearer wa coalition ambayo itakuja kuchukua serikali inayokuja. Shukran sana.
Labda tu tukimalizia swali la mwisho. Wiki iliyopita Kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga ambaye yuko serikalini kwa sasa hivi ameitisha mazungumzo kuwapatanisha Wakenya. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amekana akisema wanataka kuchukulia advantage ya yale mazungumzo ya wanufaishe mara kadhaa. Na tukifuatilia historia, Bwana Raila amekuwa akiitisha mazungumzo kama haya. Je, kauli yako ni gani? Una maoni gani kama mwanachama wa Wiper?
Okay. Mimi kusema kweli, kulingana na hilo swali lako, mimi maoni yangu ni haya hapa. Unajua viongozi wengi sana wamependa kuwatumia Wakenya sana kwa manufaa yao ya kibinafsi, na mahali sisi tumefika, tumeona Wakenya wengi wamefunguka, mpaka kuna baadhi ya viongozi wanapingwa sana na jamii ya kutoka sehemu yake kabisa, japokuwa sitataja mao viongozi majina. So viongozi hawa wanapenda kutumia dialogue, wanapenda kutumia lugha zozote ili kuweza kujifaidisha wao wenyewe, na tumeona hiyo tabia haiko na kiongozi wetu ambaye ni rais mtarajiwa Kalonzo. Hiyo tabia hatumuoni ako nayo. Ndio maana mimi nimerudia madakika za nyuma, nimesema kwamba Kalonzo ana nafasi nzuri na sifa zote za kumwezesha yeye kuchaguliwa flag bearer katika hii nchi, na mimi nina imani pia asilimia kubwa ya Wakenya mahali wako wanamtaja Kalonzo na wale hawamjui wanataka kumjua Kalonzo ni nani. Shukran.
Nataka kujibu hiyo kitu kuhusu swali lile limeulizwa la Raila kutengeneza dialogue ama alete viongozi pamoja. Tukiacha kupembelezana na kusema urongorongo, ndio unaonanga watu wanaacha ukweli. Raila amefeli. Amefeli upande gani? Amefeli upande wa opposition. Kama yeye hakukalia kiti wakati tulimchagua, tukasema amepokonywa, na akaenda kule kuna Ruto akaketi naye na akaona ni mbaya na ako huko. Tumeenda maandamano ya tarehe 25, party leader akiwa na opposition Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Raila amekuja na ile ya 7/7 tarehe 7 hiyo ambao ni automatic, alikuja hiyo akasema itaanza Kamkunji na akafanya maandamano na wale wengine wakafanya maandamano ya JC, kila mtu aliona. Mheshimiwa Raila anataka ku centralize power kwake tena ya opposition, lakini haimo kwa sababu vijana Gen Z wamechukua nafasi hiyo, wala si opposition. Gen Z ndio wanafanya ile maandamano ikiwa juu sana. Hakuna mtu anamobilize wale ma Gen Z, ni watu wale vijana wenyewe wamesoma ndio wanakataa na nchi yao ikiongozwa kwa njia ambayo haifai. Kwa hivyo dialogue ya Raila haiko. Mimi ni mzee wangu nimempigia kura mara tatu, lakini nasema hivi, yeye tulimkambinia, akambinie Kalonzo aje kutengeneza maandamano, aje kutengeneza dialogue ya viongozi. Hakuna watu wanapigana. Nchi yetu lazima iwe na opposition. Nchi yetu lazima iwe na opposition. Hata Kalonzo akiwa pale, kutakuwa na mwingine awe opposition. Haitakaa hii bila opposition. Lazima nchi ipelekwe na opposition. Sababu tuko na multi party system. Kuna swali lingine?
Sawa, sawa.